Ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninampokea mtendaji mwingine mpya Koleta Mushi. Karibu sana Msigani, tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Koleta Mushi.
Anaitwa Koleta? Wa kwangu anaitwa Elizabeth.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa yetu ya Ubungo, changamoto ambazo ziko katika kata yangu ya Msigani ni mbili tu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, na changamoto ya vivuko katika kata yangu ya Msigani. Niwasilisha hapa kwa ofisi ya mkurugenzi ili iweze kupatiwa changamoto hususan katika kivuko ambacho kinatarajiwa kujengwa katika shule ya msingi Msigani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, shule ya msingi Msigani ina hali mbaya sana, hali ambayo inapelekea hata wanafunzi kufanya vibaya kimasomo. Mvua inaponyesha eneo lile, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni kwamba wanafunzi kwamba hawako tena makini kwenye masomo, wanawaza watendaji majumbani kwao. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hali ni mbaya ambayo inapelekea pia majengo yale ambayo yamejengwa kwa pesa za walipa kodi kuelekea sasa hatarini kuchukuliwa na maji. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuiombe sasa ofisi ya mkurugenzi na mamlaka zinazohusika na bonde kuliangalia bonde lile kwa jicho la huruma, kwa kuwa taasisi ile iliyopo pale na pia kufanya vijana wale waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pia kuna changamoto ya kivuko ambacho tayari pembuvu yakinifu umeshafanyika ili kuweza kujengwa, kina takriban shilingi milioni 5. Tayari mkandarasi ameshasema kwamba ikipatikana pesa hii kinaweza kikajengwa. Tuiombe sasa manispaa ipokee hili kwa ajili ya utekelezaji ili wananchi wa eneo lile waweze kuvuka kwa wakati. Mheshimiwa Mstahiki Meya, changamoto nyingine ni vivuko kwa Maranda. Kuna kivuko nacho kina changamoto, ni eneo kubwa ambalo linaunganisha kata ya Kwembe. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pale kwenye kivuko kile kuna walemavu, kuna watu wanapita kwenda kuzika, kuna watu wanapita kwenda kwenye majumba ya ibada kama kanisa na misikiti. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuiangalie kwa huruma haya ili wananchi wa eneo lile waende wakafaidi matunda ya bajeti ambayo inakwenda kupangwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuna barabara nyingi tu katika kata ya Msigani, kuna Nsalaini na Biswalo, kuna Kizo na nyingine nyingi, na nyingine ziko mtaa Temboni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sasa barabara hizi tumeomba kwamba ziweze kuwekwa vifusi ili mambo yaweze kwenda sawa, ili wananchi kipindi cha kiangazi na kipindi cha mvua waweze kupita kwenye barabara hizo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ipo changamoto nyingine ambayo imekuwa ikiwaumiza kichwa sana wanatemboni. Sehemu moja inaitwa Boloni kwa Msuguri. Mheshimiwa Mstahiki Meya, lipo bwawa liko pale, Mheshimiwa Mstahiki Meya, na bwawa lile alipatikana mkandarasi kwa ajili ya kulifukia. Ni mdau, sio mkandarasi, ana interest pale kwa sababu anaishi pale eneo lile. Kwa hiyo akaona ni vyema kulifukia bwawa lile ili aweze kuishi sehemu ambayo ni safi. Bwawa lile ni hatarishi. Kwanza kuna watu wanatiririsha vinyesi, pia kuna wadudu wakali ambao wanaishi mule. Kwa hiyo aliamua kulifukia lile kwa ajili ya mazingira yale kuwa masafi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ukijaribu kuangalia kile alichokifanya kabla na hali iliyopo sasa hivi, kwa kweli imeonekana mazingira yamekuwa ni mazuri sana kwa manispaa yetu ya Ubungo. Na eneo lile, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni eneo la manispaa, sio eneo lake. Mipango miji wameenda na afisa mazingira wote wamegundua kwamba eneo lile ni eneo la manispaa, yeye sio eneo lake, na manispaa imesema hilo kwamba eneo la kwake. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ofisi ya mkurugenzi ilimwagiza afanye taratibu upya ambazo alikuwa amezianza. Ofisi ya DC ilimwagiza arudie tena taratibu kwa ofisi ya mkurugenzi, na alifanya hivyo. Ni takriban miezi miwili sasa toka afanye hivyo. Sijaelewa ofisi ya mkurugenzi inakwama wapi kumpa majibu. Kama swala aliwezekani, basi ofisi ya mkurugenzi imjibu kwamba haliwezekani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ikinyesha mvua pale hali itakuwa ni mbaya. Hatutazungumza hivi tunavyozungumza hivi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimesimama kwenye mimbari hii leo kulisema hili kwa sababu wananchi wa eneo lile wamekaa wakisubiri tu mvua inyeshe. Wanasubiri mvua inyeshe uangalie mazingira yatakayojitokeza pale. Sasa niombe ofisi ya mkurugenzi iweze kumjibu huyu ili aweze kuendelea na ujenzi, na yupo tayari kwa mchoro wote atakaopewa na manispaa kwamba ajenge kiasi ambacho kinahitajika.
Kwa gharama yoyote yeye yuko tayari kulifanya hivyo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nashindwa kuelewa ofisi ya mkurugenzi inakwama wapi, na mpaka leo mdau yule amesimama kwa sababu hajapata maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi kitengo cha injinia. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni aibu kama tunaweza kupata wadau wa kutusaidia, lakini tunayakwamisha maendeleo kwa ajili tu ya watumishi ambao wapo ofisini wanashindwa kujibu barua ambazo zimeandikwa sasa ni miezi miwili. Nashindwa kuelewa nini maana ya kuwa na watumishi katika ofisi zetu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuliwasilisha hilo Mheshimiwa Mstahiki Meya, na lifanyiwe kazi. Kipindi hiki Mheshimiwa Mstahiki Meya, mvua zitanyesha, tutakwenda pale kuokoa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nasema naliwasilisha hilo kwako Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na mkurugenzi amesikia, idara ya ujenzi nalisikia hili kwamba ilifanyie kazi, kwa sababu ninapajua pale maeneo, ni declare tu ninakaa pale, ninapajua vizuri. Mvua itakaponyesha hali itakuwa ni mbaya zaidi ya hapo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Meya. Kata ya watu hiyo bwana, unaweza ukaingia huku ukatokea kata hii. Kwa hiyo zinaingiliana kata hizo mbili. Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msigani, nakushukuru sana kwa mawasilisho yako. Nina imani alikuwa anaulizwa mhandisi alienda kusimamia kuzima mitambo kule, basi angeweza akatupa picha ya hilo jambo, lakini mkurugenzi anaweza naye akalipa.
Ni mhandisi wa ujenzi pamoja na afisa mazingira. Lakini pia ikumbuke kwamba mheshimiwa anayeongea alishiriki kikao kwa mheshimiwa DC. Swala hili liko kwenye ofisi ya DC. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri sio tena la kuja kuulizia hapa kwa sababu liko juu yangu ya uwezo wangu. Kwa sababu ofisi ya DC ndio iliyeteua timu ya kwenda kulishughulikia. Kwa hiyo sasa nitakuwa kama ninafanya insubordination. Lakini kiufupi ni eneo ambalo hatuwezi kusema kwamba 100% ni la huyo ambaye anataka alitumie kama eneo la kupumzikia. Jamii ya pale ndio iliyolalamika kwa mheshimiwa DC kwamba hawataki, lakini kulikuwa na pressure nyuma na anafahamu ni nani aliye organize hiyo. Kwa hiyo kwa kweli ilichukua sura tofauti tofauti, mara akimbie mahakamani. Mfano sasa hivi Fadhila angekuwepo hapa angewaambia. Sasa hivi amewasilisha dokumenti zake za hukumu na ninajua kwa kuwa uko kwenye ile kata unafahamu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ikishafikia tena kwenye sheria kuna step za kwenda nalo. Huwezi kurashi tu kumpa idhini yule anayelalamikiwa kuendelea na hatua. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba kwa kuwa liko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya na timu ya kushughulikia swala lile ni afisa mazingira pamoja na mhandisi, na sio swala la, ni vyema wajumbe wakajua, lakini nilikuwa nafikiri tupewe muda ile timu ieleze kidogo tu wamekwama wapi, kidogo tu bila kutoa solution, kwa sababu anayetakiwa kupelekewa solution ni Mheshimiwa DC. Kwa hiyo mhandisi, swala lililoko mbele yetu hapa ni lile ambalo ulikuwa unashughulikia wewe na Lawi, agizo ambalo mlipewa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye kikao ambacho pia mheshimiwa diwani alishiriki. Kwa hiyo sio swala ambalo liko kwenye ofisi yangu. Ningeomba utoe ufafanuzi juu ya lile eneo ambalo mheshimiwa mbunge wa jimbo gani sijui alifukia eneo ambalo kuna wananchi wanalalamika kwamba wanaogopa mafuriko.
Kwanza, eneo hilo liko chini ya mikono ya serikali hadi hapo maamuzi yatakapotolewa kutoka mamlaka ya mkuu wa wilaya. Lakini la pili, sisi kama wataalam tulielekezwa kwanza tumsimamishe kuendelea na jambo lolote, lakini la pili ilikuwa ni kumwelekeza pia kile kifusi ambacho kilikuwa kinaleta madhara pale kiondolewe, kwa maana ya kutengeneza mitaro au mifereji ambayo itatoa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama alivyofafanua mkurugenzi, liko kwa mkuu wa wilaya na sisi kama wataalamu tulipewa maelekezo ambayo tunayafanyia kazi.
Kama alivyosema naibu meya, diwani wa Msigani, mkuu wa wilaya alitoa maelekezo kwenye idara husika kwamba ifanye mchakato. Nia kubwa ya baraza au kikao hichi kupitia hoja ya msingi ni kuelewa idara hiyo imefikia wapi, na kama palikuwa kuna kesi ya mahakamani tayari tumepata taarifa kwamba hukumu ilikuwa ishatoka na hakuna complainant ambaye tena ambaye amecomplain. Kwa hiyo yule yuko honored by court kwa sheria hiyo, kwa maana ya kwamba clear of doubt is already been done.
Kwa hiyo hakuna haja ya kwanza kuzunguka. Kitu tunachokiona ni kwamba mkuu wa wilaya ametoa maelekezo kwamba wataalamu wafanye kazi yao. Sasa sisi tunataka tujue wataalamu wamefika wapi, sio tena kumrudishia rungu mkuu wa wilaya. So mkuu wa wilaya anafanya kazi kwa wataalamu. Sasa nyinyi ndio mkatuambia hapa kama baraza kwamba nyie mmefikia wapi, na ndio mkurugenzi anataka kupata ufafanuzi huo na mheshimiwa diwani anataka kupata ufafanuzi huo, kwa sababu clearing ya pale ilikuwa ni kwamba nani ni mmiliki, ndio issue ambayo tumeipata sisi. Na of course issue ikija kwa diwani na anasimamia wananchi, na sisi wengine tuna chop in, kwa sababu ndio kazi yetu. Ilikuwa tupate kujua yeye anataka kufanya kitu kizuri, na mimi bahati nzuri nimetembelea pale naibu meya, nikaangalia anachotaka kufanya ni kizuri kwa mtu yoyote. Sasa hatuwezi kuzuia vitu vizuri vinavyofanyika kwa sababu hiyo. Mkuu wa wilaya alikuwa right, safi kabisa, na akatoa maelekezo. Sasa wataalamu tuambieni nini shida? Anataka kibali kama clear of doubt ya ownership, mahakama imeshatoa hanat. Sasa tatizo liko wapi? We are not a court. Mheshimiwa, asante sana, nitaka kupata clearance hiyo.
Kwamba sisi kama wataalamu tutoe status, na nilieleza tu kwamba tulipewa maelekezo na maelekezo hayo tulifanyia kazi. Maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kwamba moja, kwa mujibu wa ule mgogoro na kikao cha siku ile, Mheshimiwa Naibu Meya alikuwepo, eneo lile litabaki kuwa ni eneo la serikali hadi hapo nyaraka halali za umilikishaji wa pande yote zitakapothibitishwa. Hilo la kwanza. La pili, sisi kama wataalam tuzuie uendelezaji wa pale usifanyike mpaka hapo yule ambaye anamiliki halali awasilishe halmashauri na kupewa kibali. La tatu, kibali ambacho kilitolewa kwa ajili ya uendelezaji, yani nyaraka zilizokuwa zimeletwa kwa ajili ya uendelezaji ziwasilishwe maombi upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitoa maelekezo hayo sisi kama wataalam, lakini kwa upande wa hilo la uwasilishaji kwa nyaraka kwa maana ya kuapply kwa mara nyingine, mimi kama mkuu wa idara ya ujenzi sijaziona kwamba zimewasilishwa ili tuweze kutoa kibali, lakini hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya.